Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rais Majlis al-Ifta al-Kini Sheikh Al-Fadil Ahmad Ahmad Al-Badawi pamoja na naibu wake Sheikh Al-Fadil Sheikh Hamad Ibn Qasim na mashekhe wote ninaowaona mbele yangu, kama alivyosema Naibul Mufti wa kutoka Zanzibar, kuwa ni nyota na zenye kung'aa, zenye mwangaza mkubwa ambao umenifanya hata sioni ya kuzungumza. Huu ulikuwa ni mufajaa kwa kweli, maana sikujua kuwa nitaweza kupewa fursa kama hii mbele ya mashekhe kama hawa, na hii ni kuonyesha ihtiram kubwa iliyoko kwa mzee wangu Sheikh Al-Fadil Ahmad Ahmad Al-Badawi, na yeye lilikuwa ni ombi lake hilo kwamba Sheikh Yusuf apewe hii fursa, lakini na mimi nataka kufanya mufajaa mwingine kama alivyojiamini yeye kufanya huu mufajaa na akajua sitokosa ya kuzungumza, basi na mimi nataka nifanye mufajaa mwingine kwa nafasi hii nitamkaribisha mwalimu wangu aliyenifundisha Maahad Kisauni, Sheikh Ali bin Sunkar, ambaye namuona hapa. Sitoweza nafasi hii kuichukua mimi, nitamkaribisha yeye na sitoondoka hapa. Akimaliza yeye, mimi nisome zile beti zangu nilizoziandika kwa sifa ya kuwa mimi ni shair au munshid islami. Falyatafaddal mashkura. Lazim la lazim lazim lazim
Jibu na Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Habib Sayyid Ahmad Ahmad Badawi, Rais Majlis al-Ifta al-Kini, wa naibuhu Sheikh Hamad bin Qasim al-Mazru'i wa kull a'wanihi wa musaidihi, na wote wengine waliopo hapa, mashekhe na mamufti waliotoka nchi jirani Zanzibar, Tanzania bara, Rwanda, Burundi, Uganda, Ethiopia, na mashekhe kutoka hapa hapa Kenya, SUPKEM na kwingineo. Itifaki imezingatiwa. Nyote mmeshuhudia kwamba nimevamiwa pasi na kutarajia kwamba nitasimama hapa, lakini pia tumemsikia Sheikh Yusuf Abdi kwamba yeye naye amevamiwa kivyake. Kwa hivyo tutagawana ule uvamizi inshallah, tupunguze zile wata, ule uzito wa huku na huku inshallah. Kwa hivyo kwa kuwa sina au sikupanga kuzungumza chochote, mimi nimekuja hapa kuhudhuria jambo kama hili la kheri, binafsi yani, kama Ali Said Sunkar, na nimevutiwa kwa hakika kama mlivyovutiwa nyinyi kuona kwamba kuna jambo la kheri ambalo linataka kufanyika. Kwa hakika hii ni hatua kubwa sana kwa yatakayokuja baadaye. Matatizo tulionayo ni mengi kwa hakika, umma umegawanyika, umepasuka, na ipo haja kubwa sana ya kuleta umma pamoja. Natumai chombo hiki kitakuwa ni mojawapo ya sababu biidhnillahi taala katika kuleta umoja na wahda, kuunganisha na kuziba mianya na mipasuko ambayo imejitokeza, lakini pia kutoa mwelekeo sahihi, imara na thabit katika fatwa zitakazokuwa zinatolewa kuanzia sasa na mbeleni huko biidhnillahi taala. Shukrani nyingi sana kwa waliokuwa ni sababu ya haya yote kufanyika, mzee wetu ambaye yuko hapa pia, Fadhila Sheikh Salim Bajabir, ambaye anafanya bisamt, yani anafanya kimya kimya nyuma ya pazia, lakini mambo yanafanyika yanaonekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii ni katika mizan hasanati, na inshallah Mwenyezi Mungu azikunjue nia zetu sote ambao tuko hapa leo, na atujalie sisi ni sababu ya kusaidia umma na kutumikia umma katika yanayofuata. Mwisho labda nirudishe shukrani kwa Sheikh Yusuf Ambaye mimi pia namchukulia ni shekhe wangu kwa sababu bado na mimi naendelea kusoma, na miongoni mwa vitu ninavyosoma pia vingine huwa ninavisoma kutoka kwake vile vile. Nini amenivamia hapa, mwenye kuvamia hafai kushukuriwa, lakini mimi namshukuru kwa hili. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullah. Jazakallah khair wa barakallahu fik. Nianze moja kwa moja, nasema umoja ni nguvu yetu tukishikana, na hatufalii kitu tukitengana. Hawapendi maadui wetu wakituona sote kwa umoja wetu tunapendana. Na swaha leo nawapa zatoka mwangu moyoni, na mtakapozitupa mwanipa nyingi huzuni. Maadui wanapupa sote kutumalizeni, wallahi tena na apa ni hakika lijueni. Shikeni niwaambiayo sana yazingatieni, kwa hali tulionayo tutabaki kuwa duni. Watu wote wenda mbio walokote duniani kutengeza ya kwao na wala hawazozani. La kutofautiana ni jambo la kawaida, halikuanzia jana, limeshapitwa na muda. Twaweza kuelewana na tukawa ni wamoja, ingawa tumepishana kiakili na hoja. Haya ndugu amkeni, haya ndugu amkeni, muda umeshatuacha. Na nyoyo tusafisheni, tuacheni na kuteta. Tumepusheni shetani, mengi yameshatupita. Mikono tushikaneni, umoja tutaupata. Qala Allahu azza wa jal, watiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.